Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mbengo TV, I hope uko poa na una enjoy life. Siku ya leo niko na kipenzi cha wadada huko TikTok, wanamuita Niva Bless. Huyu ni msanii ambaye anakuja kwa kasi sana, by the way, ana ngoma kadhaa ambazo zimepokelewa vizuri sana huko TikTok. Sasa leo tumepata nafasi ya kipekee ya kukutana naye, kupiga naye story mbili tatu, lakini pia je, maisha yake tunataka kuyajua yako vipi, lakini pia huko TikTok ameibuka na ameondoka na wadada wangapi? Anyway, yuko mbele ya kamera atajibu maswali yote ambayo yamekuwa yakimuhusu. Mjomba, mambo vipi?
Poa, namshukuru Mungu sana.
Kwema? Mambo yanaenda? Niva Bless.
Yeah, Niva Bless.
Niva Bless imetokana na nini?
Niva Bless nilipewa na msanii mkubwa tu. Yeah.
Tudokeze nani aliyekupa jina hilo?
Kwa sasa hivi siwezi kumtaja, ni mapema sana. Yeah, maana kuna mengi na ndio maana mpaka kutaja hilo jina kuna vitu vimefanya nikapata jina hilo kutoka kwake. Yeah.
Na wewe jina lako halisi?
Naitwa Nixon Bazili. Yeah.
Mimi nikahisi pengine unaitwa Niva tu afu hiyo Bless ikaongezwa.
Yaani Bless ni kutokana na kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo hiyo Bless imetokana na kutokana na kujiongeza na kitu ninachokifanya ni kitu ambacho ni cha utofauti. Yeah.
Sawa. Unafanya vizuri, nimebahatika kuona ngoma zako mbili tatu, nimeziona na ni nzuri. Last time umenitumia ile link ya video yako ya mwisho. Nimeona namna ambavyo umeshoot ni kama video ya msanii ambaye pengine yupo zaidi ya miaka 10 kwenye game, video kali. Kabla sijafika huko kwenye mambo ya video, nataka kujua Niva Bless ni mtu wa wapi, asili yake ya wapi, lakini pia je, umri wake ukoje? Ni mzee mwenzetu au bado kinda?
Hapana. Mimi nimezaliwa mkoa wa Kagera, Bukoba. Kule ndo nimezaliwa na nimekulia kule, lakini nimekuja Dar kwa ajili ya kupambania kile kitu ambacho wazazi wamenihusia na wamelithia niweze kukifanya. Yeah, kwa hiyo nina umri wa miaka 21 sasa hivi.
Sawa, miaka 21 lakini na mabodyguard nyuma. Imekaaje hiyo?
Hichi ni kitu ambacho kwa upande wangu ni kitu ambacho ni kizuri na ni kitu ambacho kinalinda brand yangu. Yeah.
Utavamiwa?
Ni moja ya kujiweka smart, kujiweka sawa na ni kama nilivyosema nalinda brand. Yeah, kwa hiyo lazima wawepo.
Sawa. Rasmi ilikuwa ni lini ulianza harakati za muziki?
Harakati za mziki, kupambania mziki, yani kuanza game rasmi, nilikuwa mwaka 2022. Nilikuwa kwenye lebo kubwa tu Tanzania, na sasa hivi ipo ni kidunia sasa hivi, sio Tanzania tu. Pale nilipokuwa kwenye hiyo lebo, mimi nilisainiwa kama msanii ambaye nitatambulishwa na nifanye kazi. Na baada ya kusaini ule mkataba, nilianza kufanya kazi ya kuandika nyimbo. Nilikuwa nachukuliwa, leo naenda kuandika hapa, leo naenda kuandika hapa, lakini kwa ile ya kwamba kesho tunakutoa, kesho tunakutoa. Nimeandika hit song nyingi, nimeandika kazi nyingi, nyingi sana ambazo hadi leo zinaishi na watu wanazipenda na wanazisikiliza. Kwa hiyo huo muda ambao nimekaa pale kwenye ile lebo, nimejifunza vingi na nimeweza kuumia pia.
Wasafi hiyo eh?
Siwezi kuzungumzia.
Sasa si lebo tunazungumzia.
Lebo zipo nyingi. Zipo nyingi. Ila kwa hiyo ule muda nilokaa pale nyumbani napigiwa simu na kuna shida, matatizo, lakini bado siwezi kuyamudu. Ikanibidi mimi niweze kutoka pale, na kabla ya kutoka pale uwezo walinipa masharti. Kama unataka kutoka hapa, vitu vya hapa vitabaki hapa. Kuanzia simu yako, line yako, kazi zako ambazo umefanya hapa zitabaki hapo. Kwa kuwa mimi nilikuwa na ndoto ya kufika sehemu fulani, nikaona sio kesi, kwa sababu uwezo haufi, uwezo hauharibiki, ni Mungu kanipa. Niliweza kukubaliana nao kiroho safi, nikaacha vitu vyao na nikaweza kutoka pale, nikaingia mtaani. Nimeingia mtaani, nimejitafuta, nimepambana kwa nguvu kwa sababu nimelala sana nje. Kwa hiyo nimepambana, nimewatafuta watu wa kunisapoti, ndo kama hivyo. Aliyekuwa ananisapoti alikuwa ananisapoti kwa maneno, tutafanya, ipo siku, muda utafika. Kwa hivyo vitu vilikuwa vinanirudisha sana nyuma.
Umeona? Nikaachana na hayo mambo, nikafanya kazi za kuniingizia kipato. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Siwezi kusema nimepitia mangapi, ila ni mengi makubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufanya, nimeposti TikTok, nimeposti Insta, nimeposti YouTube kwa uwezo ambao nilikuwa nafikiria kwamba nikifanya hiki kitaenda, nikifanya hiki kitaenda. Kwa hiyo watu mmoja baada ya mwingine, nikiposti nyimbo moja leo nitapata viewers 10, nikiposti nyimbo nyingine nitapata viewers 20. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwa kinanitia moyo na nazidi kufanya. Umeona, nilipata producer ambaye anaitwa Master Keys. Yule producer amenisimamia sana. Nikiwa na 20,000, nikiwa na 5,000, tunaweka umeme, ninafanya. Kwa hiyo yule kanibeba sana mpaka leo hii, mpaka nipo hapa. Yule producer kanisimamia sana. Yeah.
Turudi kwenye lebo. Hebu tudokeze na lebo gani hiyo?
Kwenye lebo, kwa sababu ni sawa na kusema nitoe historia yangu ya maisha na bado sijafanikiwa. Kwa hiyo hicho kitu siwezi kukisema kwa sasa hivi, ila nahisi next project au next interview, Mungu akipenda inshallah, nitaweza kulizungumzia hilo. Ila kwa sasa hivi nimesema kwamba sababu hakuna msanii mimi ambaye anijui sasa hivi. Yaani hakuna msanii mkubwa yoyote ambaye anijui kwa sababu nimeishi nao. Na ndio maana nasema na washauri tu wasanii wenzangu ambao wana ndoto ya kufika mbali na wana kipaji, Wasiamini kwamba mpaka ufike sehemu fulani ndio utafanikiwa. Amini kwenye kitu unachokifanya, amini kwenye mashabiki zako wawili wanaokuambia bro, kazi nzuri. Umeona, kwa sababu unaweza ukaenda ile sehemu na ukawa nafasi ya kuwasaidia, sio nafasi ya wewe kufika unapokutaka. Umeona? Ya, kwa sababu ndio maana wanasema wasanii hawa wakubwa ambao tunasema kwamba hamna kama wao. Wapo kama zaidi yao, hawapo kama wao, wapo zaidi yao, ila hao zaidi yao ndio watu kama sisi ambao tunachukuliwa poa na tunatumiwa. Umeona, kwa sababu hatuna pesa, hatuna uwezo, hatuna mikataba ambayo ina wanasheria, hatuna chochote. Kitu tunachokijua ni kwamba tuna vipaji na hilo kitu ndio kinatuangusha. Umeona?
Kwa hiyo umewaandikia sana ngoma wasanii wakubwa.
Nimeandika sana kwa sababu mimi nilikuwa naandika kama mimi. Studio ipo, kila kitu kipo, production ya video, kwa mimi naandika, nafanya rekodi kama mimi ya kwangu. Nikirekodi wanakuja kusikiliza, kazi kali, kazi kali, ila hii acha afanye huyu. Acha hii huyu aondoke. Akishaondoka akishaondoka tumpushi, tutafanya kitu kingine. Fresh is familia, nafanya wanafanya. Kila siku nikiamka nikiandika kazi ni kali, wanafanya, na nilikuwa smind kwa sababu naamini kwamba kama wao wametoka nitatoka. Lakini muda ukawa unazidi kwenda na matatizo nyumbani yanazidi kuwa makubwa, mpaka mwaka juzi babangu alipofariki ndo nikawa nimeomba pesa kwa ajili ya kwenda msibani, lakini ndo njia ambayo nilikuwa naiomba naitegemea mimi kutokea pale. Nilivyotoka kwenda msibani sikurudi. Nimekaa mkoani, nimepambana tena, nimepata nauli, nimerudi Dar, ndo nikaanza kujitafuta upya kuanzia mwaka juzi, mwaka jana mwezi wa kwanza mimi ndo nimeanza game rasmi kujisimamia mimi kama mimi. Nilipoanza mwaka huu ndo nimekuja kupata watu ambao wananijali, wananisimamia na wananipambania, sio wale wa kwamba tutafanya, subiri, ni watu ambao wanafanya, yani sio watu tutafanya, ni watu waliofanya. Hadi leo hii nimepata nafasi ya kusimama hapa ni wao. Umeona?
Sawa. Hivi ngoma yako ya kwanza kuiachia TikTok na ikapokelewa kiukubwa ni ipi, tukumbushe?
Ngoma ya kwanza inaitwa Yasinitokee, ni wimbo ambao unahusu mapenzi na ni wimbo ambao unawashauri watu na unawasihi watu kwamba mapenzi yapo na yanaumiza. Kwa hiyo mimi sitaki yanitokee hayo ya kuniumiza. Kama yapo basi yawe mazuri kwangu. Yeah.
Ni kwa namna gani ulikuwa umepata furaha baada ya kuona imeenda TikTok alafu watu wengi wanafanyia challenge wimbo wako?
TikTok nilikuwa siamini kama inaweza kanipush. Nilikuwa naichukulia kama mitandao ya kawaida tu, lakini nikaona nifungue na niposti tu kawaida tu, yani kawaida, sikuwa nimezingatia. Nimeachia nyimbo, nimeposti clip, nimelala. Nimeamka asubuhi nimekuta ile clip ina 10K views, ina like nyingi. Kwa hiyo hicho kitu kilinifanya mimi nishtuke, nikawapigia watu wangu wa karibu, hivi mbona ile clip, mbona ile clip? Wakasema imeenda, watu wanafanya challenge, wadada wanafanya challenge, na nyimbo zangu nilikuwa bado sijaziweka kwenye platform za kuweza kuniingizia pesa. Nyimbo yangu ilikuwa YouTube tu. Watu wananipigia simu, tunaipataje audio, tunaipataje audio?
Hicho kitu kikanitia moyo, nikaanza kupambana. Nakumbuka mtu wa kwanza kunisupport alikuwa ni bro, ni Mtanzania ambaye yuko Marekani, alinitafuta Instagram. Akanambia, kaka, una kipaji kikubwa ila nyimbo zako hatuzipati kwenye platform. Unanisaidiaje ili nisipate? Akanitumia namba akasema nitumie WhatsApp. Nilivyomtumia akasema, nikamwambia natamani sana nyimbo zangu mweze kuzipata Boomplay wapi, ila inahitaji gharama na hiyo pesa ya kufungulia sina. Akaniambia kiasi gani? Nikamwambia ni kama 100,000. Akasema sawa, akanitumia hela 100,000. Maana ni muda sana hata maana nilipotezana sana mawasiliano naye. Umeona, akanitumia hiyo 100,000. Alivyonitumia nikafungua platform nikaanza kutoa kazi. Watu wakazipokea. Wakazipokea, kila nyimbo ninayofanya wanaipokea. Ilipofika mwezi wa 7 maisha yalikuwa magumu sana. Nikawa sipati hata ile 2000 ya kwenda studio. Sipati nini, nikawa nimeacha, nimepunguza kabisa kufanya muziki. Ulivyofika mwezi wa 8, mwezi wa kwenye wa 7 hivi, nikaja kutoa nyimbo ya Niombee Sana. Nilitoa nyimbo mbili mfululizo, Niombee Sana na Nimesamehe. Watu wakazipokea. Wakazipokea kwa ukubwa sana. Baada ya hapo ndo nikaja kutengeneza nyimbo inayohusu yale niliyoyapitia kwenye Rebo, ambayo ni nyimbo inaitwa Nawaza, ambayo nimeshoot video leo. Ile nyimbo nilivyofanya nikahisi kwamba inaweza ikaniletea matatizo kwa sasa hivi. Nilikuwa nishaiposti, nikaitoa YouTube, nikaitoa kwenye platform yote, nikafuta. Nilivyofuta nikasema hii muda wake bado. Nikarekebisha vitu baadhi, nikatengeneza ya kwamba kwa wote wanaweza wakaimba. Ndio nikatengeneza hii Nawaza hii ambayo ya sasa hivi. Nikapandisha, watu wameipokea, watu wameisupport, wamenipigia simu kunishukuru, kunitia moyo mpaka leo hii huo wimbo umeniweza kuniweka mjini. Leo hii baadhi ya watu wanamjua Niva Bless, wanapenda nyimbo za Niva Bless. Namshukuru Mungu sana.
Na maokoto yanapatikana.
Yanapatikana, na siwezi kudanganya, yanapatikana sana. Ndio.
Sawa. Unahisi kwa nini challenge zile za TikTok watu wengi ambao wanafanyia challenge nyimbo zako wadada wamekuwa wengi sana, unahisi ni kwa nini?
Kwa sababu nyimbo zangu nyingi ni za kulia, alafu wadada ni watu ambao anaweza akaumia, yani akaumiza ila yeye akaumia. Kwa hiyo ni watu ambao wao wanaumiaga siku zote. Kwa hiyo unapofanya kitu kikamgusa, ni lazima akutafute, ni lazima akufuatilie, ni lazima akusapoti. Kwa hiyo wale wadada wanavyotusupport ni tofauti na kaka zetu, kwa sababu kaka zetu ni wagumu sana kufanya challenge. Umeona? Lakini
Naumia kimya kimya.
kwa hiyo hiyo nyimbo anaweza kawa nayo anaisikiliza, ila ni ngumu kufanya challenge, lakini anaweza akakutafuta, bro umeua, bro umefanya vizuri. Na kitu kingine, hawa wadada nyimbo zetu sana wanaziweka ringtone, nyimbo zetu sana wanaziposti kwenye ma status. Kwa hiyo wanatufanya sisi vijana ambao tunakuja tuweze kufanyaje kujulikana haraka, maana nguvu yao ya kutupush na watu wanaoangalia sana. Challenge ya mdada inaangaliwa sana kuliko challenge ya mkaka. Kwa hiyo mdada akifanya challenge na imani kwamba inafika sehemu fulani na watu wengi wanaona. Na ndio maana wadada sana naimba nyimbo ambazo zina uwezo wa kuwagusa wao na wakaweza kufanyaje kuendelea kunisupport na kunisikiliza. Yeah.
Sawa. Mapokezi umeyaoneje ya ngoma yetu mpya sasa?
Yaani ni makubwa sana, ni makubwa. Yaani kwa jinsi ambavyo nilikuwa nategemea imekuwa zaidi ya nilivyokuwa nategemea. Yeah.
Sawa. Nina swali moja nataka nikuulize. Ni tayari una management? Maana nimeona video ya Nawaza imekuwa ni video ambayo yani ni video ambayo yani ukiangalia unaweza kusema huyu sasa aliyeshoot ni msanii mkubwa na mwenye pesa. Lakini kwa wewe umeweza vipi kushoot video yenye quality kali kama ile?
Tukianza kwa upande wa kabla sijaja kwa meneja alionisimamia, mimi nilikuwa nina director ambaye ni mdogo, ila nilikuwa namuamini kwamba akipata vifaa fulani atafanya kitu kikubwa. Umeona, na akaunti yangu yote ya YouTube, kazi mnazoziona, cover, videos za chini ni yeye alikuwa akinifanyia zote za YouTube. Na nilipopata boss wa kunisimamia, kwa sababu boss huyo pia aliweza kunitafuta TikTok, kwa sababu nilikuwa nimeandika kwenye akaunti yangu pale kwenye bio kwa sina management, sina boss, mashabiki zangu ndo watu ambao mnanisupport. Mtu yoyote akihitaji kuwekeza kwangu, karibu, namba zangu hizo hapo. Lakini aliweza kunitafuta TikTok inbox na kuniambia tu, hello, nahitaji kukusupport.
Kweli mimi nikaitikia wito wake, nikamwambia sawa, nitumie mawasiliano yako, na akanitumia, tukawasiliana, tukakutana, tukakaa chini, nikaweza kumuelezea situation nzima ya mziki uko hivi uko hivi, kwa sababu yeye alipenda kwanza kitu ninachokifanya. Alikuwa anasikiliza nyimbo ila alikuwa hajui kama ni mimi nafanya. Baada ya kuachia wimbo wa Roho ndo akaja kufuatilia akaunti yangu ya TikTok. Akaja kukuta kuna nyimbo nyingine ambazo tayari na yeye alikuwa ashafanyaje, ashazifanyia challenge. Na akaweza kufanyaje, kuzidi kupenda kufanya kazi na mimi. Tukakutana, tukaongea, na kweli sikuamini, lakini ndo imeshatokea kwamba hadi leo hii katoa pesa zake, nimeingia studio, katoa pesa zake, nimeingia location, ndo tumeweza kumchukua director, tumekodi vifaa vizuri, tumetafuta location nzuri kwa gharama zake, tumeweza kushuti promotion yoyote ambayo ipo pale kwenye ile video ni yeye. Umeona? Ni bosi wangu, meneja wangu, dada yangu, madam ambaye anaitwa Veronica, ambaye TikTok unampata kwa QTV na Instagram QTV.
Ndio huyo hapa.
Ndo huyu ambaye nipo naye.
Kameramani, tunaomba tumuone meneja. Dada meneja. Kwema.
Kwema za kwako?
Safi, uko vizuri.
Niko vizuri.
Kwa majina.
Kwa jina naitwa Veronica. Ndiyo.
Kameramani, unampata vizuri meneja? Sawa. Kipi kilikuvutia mpaka ukaamua umsapoti kijana wetu ambaye ni msanii ambaye anakuja kwa kasi? Kipi kilikuvutia?
Kwanza ana kipaji, sio kipaji kidogo, yaani ana kipaji hasa, kipaji kikubwa ambacho kesho, kesho kutwa atakuwa zaidi ya huyu ambaye mnamjua sasa hivi. Mimi niliingia TikTok, nikakutana na nyimbo, nikaipenda. Nikaifanyia challenge ila sijui ni ya nani. Baada ya hapo nikakaa kidogo, mwezi mwingine tena nikakutana na nyimbo tena nzuri. Nikaipenda. Nikasema huyu msanii gani? Ndio inabidi nimfuatilie. Nikaingia kwenye page yake. Nikaangalia kumbe ni huyu. Kumbe hadi ile nyimbo hapo nilifanyia challenge ya nyuma ni ya kwake. Basi nikaangalia kwenye profile yake, nikaangalia nikakuta kaeka namba, alafu hana lebo, hana management. Nikashangaa, mbona msanii mkubwa alafu anafanya vizuri, ana kipaji, kwa nini hana management? Nikamtext inbox. Alikuwa ameweka namba ila mimi sikuizingatia sana. Nikajua labda si unajua kwenye mitandao watu hawekagi namba zao. Nikamu inbox, nikamwambia nataka nikusupport, ila support yangu ilikuwa sio kummanage kabisa kabisa. Nilikuwa nataka nimsupport labda kazi moja nzuri ambayo itampeleka mjini. Ndio tukakutana tukaongea. Nikamwambia tafuta studio nzuri, fanya nyimbo nzuri, gharama zote kila kitu nitalipa mimi. Akakubali. Baadaye akaniambia mimi tayari na nyimbo yangu ambayo naipenda na naiamini. Kwa hiyo labda tufanye nini video. Baadaye akaja akakaa akaona mbona mtu yuko serious? Akaniambia tena, madam, kwa nini tusifanye kazi? Maana tu tufanye kazi, so ni support tu hiki kimoja afu uondoke. Bora tufanye kazi. Ndio hivyo tukaanza kufanya kazi mpaka sasa hivi.
Zamu yake unaionaje?
Ana nidhamu sana. Sio kidogo, ana nidhamu sana. Ndio maana yuko hapa. Tunashukuru.
Sawa, unawaambia nini Watanzania wamsapoti kwa kiasi gani?
Watanzania tunaomba support yao kwa sababu bila Watanzania yeye si chochote. Maana Watanzania support yao wakiingia kwenye YouTube waangalie nyimbo zake, TikTok, Instagram ili aweze kufika pale kwa sababu ana kipaji. Yes.
Naona mmeamua kuja na mabodyguard.
Yeah. Yeah.
Pesa zipo nyingi kwenye mkoba.
Sio nyingi sana ila tunajitahidi.
Ulinzi muhimu.
Ulinzi muhimu katika maisha sasa hivi, ulinzi muhimu. Yeah.
Sawa, una lingine la kusema?
Kikubwa dua na support ya Watanzania. Wamsupport kijana ili tufike mbali. Maana naamini atafika mbali, ana kipaji. Yes.
Sawa, narudi kwa msanii wangu bwana. Aha. Ndugu yangu, umemsikia meneja anachongea kuhusu nidhamu?
Nimemsikia. Na nimemsikia. Ndio.
Aha, unawaambia nini Watanzania kuhusiana na mziki wako?
Kikubwa ni dua zao na utayari wao kwa ajili yangu, kwa sababu walikuwa wakiomba sana niweze kufanya vitu vya tofauti, kuanzia video, audio ziwe zina sound nzuri.
Kwa hiyo kwa hilo kwa sasa hivi nawatoa wasiwasi kwa sababu kazi zipo, kazi tushafanya zipo store. Kwa hiyo after video hii anawaza, ninaomba kwanza kwenye video hii waweze kunisupport, wa comment kwa wingi, wa like pamoja na kushare, kwa sababu nipo na boss wangu Madam QTV, ndio mtu ambaye atanifanya mimi niweze kuwaletea kitu kizuri. Kwa upande wake sina wasiwasi, kwa upande wangu pia sina wasiwasi. Kwa hiyo wasiwasi wangu ni kwenu nyie kunisupport, lakini naomba na nyie mnitoe wasiwasi. Mtakapo nisupport kwenye kitu hiki, ninaweza kufanya kitu kikubwa zaidi, maana na ndoto kubwa sana kwa ajili yenu. Naombeni sana, wasanii tupo na tuna ndoto ya kuwa zaidi ya wao ambao sasa hivi mnawapenda na mnafanya challenge nyimbo zao, na sisi tunaweza kufanya vizuri kuanzia sasa. Tunaomba sana TikTok nifuatilie Niva Bless. Kuanzia sasa hivi nitatoa kazi nzuri, ninafanya kazi nzuri lakini nitafanya nzuri zaidi ili muweze na mimi kunichukulia kama wasanii fulani hivi ambao nyie mnawapenda na mimi niwe miongoni mwao. Angalau hata siku moja nyimbo yangu pale Boomplay iweze kushika namba 1, YouTube pia namba 1. Nitashukuru sana. Naombeni ni support Niva Bless, mwanamuziki wenu